Habari zenu mabibi na mabwana, langu jina naitwa Kelvin Diploma na hapa ni United States America, na kama unavyoona tunakutana na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. So sababu za mimi kuwepo hapa ni kutaka kukuweka wewe Mtanzania ama mshabiki wa Manye TV ama mshabiki wa Manye Entertainment, ni kwamba burudani za Manye Entertainment zimeanza sasa suni na zinakwenda kufunguka. Tunaanzia Tanzania, tutakuwa na tour. Manye TV itakuwa na tour Tanzania na itakuwa Dar es Salaam, itakuwa Kahama, itakuwa Kigoma. Basi mtu wa Kigoma, mtu wa Kahama, mtu wa Dar es Salaam usichelewe. Yes, kama nilivyowaambia tutakuwa na tours ya Manye Entertainment kutoka Marekani, Dar es Salaam, Dar es Salaam to Kahama, Kahama to Kigoma. Ni sikukuu ya Idi ya tutakuwa tarehe 13 tutakuwa tuko Kigoma, tarehe 14 tutakuwa tuko Kahama. Kigoma kiingilio itakuwa ni shilingi 10,000 kwa mtu mzima, alafu kwa mtoto itakuwa shilingi 7,000. Hivyo basi ni ukumbi gani tutakuwepo? Tutakuwa The Wallet Club, ndipo pale tutapokuwepo mitaa ya Kigoma, chini ya mlima pale kama unatoka Kigoma, ama juu ya mlima kama unatokea Kigoma mjini, ndipo tutakwenda kuliwasha pale. Ni wasanii gani watakuwepo hapo katika event hiyo hapo ama katika show hiyo hapo ambayo tunakuletea? Kwanza tunakuja kumtambulisha msanii wetu kutoka katika kundi letu la Manyodo Bring ambaye ni Isiakali. Na unamjuaje Isiakali? Isiakali ni mtu mmoja ambaye alifanya ngoma kibao na marehemu Fadimo. Kwa hiyo mkaaji wa Kigoma unaweza kumjua Fadimo ni nani na Isiakali ni nani. Isiaka Bingwa ndo jina lake kamili, na nitakuwa naye kabisa kwenye live ya Manye TV ama kwenye Manye TV hapo ni YouTube atakuwepo Isiakali. Nitakuwa na wana kibao watakwenda kujielezea. Show hiyo wanakwenda kumtambulisha Isiakali ni Nay wa Mitego, Meja Kunta pamoja na Mario. Hivyo wakaaji wa Kigoma ama wakazi wa Kigoma, kweni be ready kwa ajili ya Manye Entertainment, Manye Tours kutoka kwa kuwashirikisha Manyodo Bring. Tutakuwepo hapo kwa kwenda kufanya hivyo vitu vikubwa ambavyo vitakufurahisha wewe mkazi wa Kigoma. Kwa hiyo bila kukusahaulisha kwamba tutakuwepo hapo ni tarehe 13, itakuwa ni Idi ya kwanza kabisa ya tarehe 13 kuanzia majira ya saa 8 za mchana mpaka alfajiri tutakuwepo ndani ya ukumbi ya The Wallet Club. Hivyo basi wewe mtu wa Kigoma usikose kwenye ukumbi wako wa The Wallet Club, na usikose pia kufika hapo, na tutakuwepo Kahama pia, atakuwepo pia Mario hapo Kahama, atakuwepo Nay wa Mitego, atakuwepo Meja Kunta, atakuwepo Inspector Haruni pia. Kwa watu wa Kigoma pia Inspector Haruni tutakuwa naye hapo na atafanya vitu vikubwa sana na atakwenda kurelease nyimbo zake nyingi sana ambazo ni mpya ambazo amezifanya. Inspector Haruni siwezi kumuelezea sana kwa sababu Watanzania wote wanamjua Inspector Haruni ni nani. Siwezi kumuelezea sana Mario, Watanzania wanamjua Mario ni nani. Siwezi kumuelezea sana Baba Yaga ambaye aka ni Nay wa Mitego. Siwezi kumuelezea sana kwa sababu Watanzania wanamjua ni nani, na siwezi kumuelezea sana Meja Kunta, mtaalamu wa Sengeli au mwalimu wa Sengeli ama chuo cha Sengeli Tanzania, atakuwepo hapo mkoa wa Kigoma. Mimi mwenyewe Kelvin Diploma kutoka United States nitakuwepo hapo in Kigoma City na nitakuwepo Kahama City. Kwa hiyo watu wangu wa Kahama, be ready kwa kukutana na Kelvin Diploma na kukutana na watu wa Manye TV. Hivyo tutakuwepo hapo barabara kabisa na madirekta wangu kutoka United States. Hivyo tutakubongela show kabisa Kahama kwa mtu wa kati, nikimaanisha wale ambao sisi tunakwenda na eji. Hivyo basi usikose, na ukumbi wako nitakutajia hapo kwenye screen yangu, nitakuandikia ukumbi na hata watu wa Kigoma pia nitawaandikia ukumbi na watu wa Kahama ni tarehe 14 ambayo ni sikukuu ya Idi Pili, na nitakuwepo hapo. Idi Mosi tutakuwa Kigoma, Idi Pili tutakuwa Kahama. Hivyo basi tunawaombeni sana watu wa Kahama, tunawaombeni sana watu wa Kasulu, tunawaombeni sana watu wa Kibondo, tunawaombeni sana watu wa Kakonko, wapi huko Tabora, wapi, tukutane Kahama in the house kwa kukutana na Nay wa Mitego, kukutana na Mario, kukutana pia na Meja Kunta, kukutana na Inspector Haruni, na kubwa zaidi tunakwenda kumtambulisha Isiakali, msanii wetu kutoka kwenye kundi letu la Manyodo Brain. Hivyo basi Isiakali hatakuwa mwenyewe, atakuwa na wana kibao sana ambao watakwenda kumtambulisha, watakwenda kumshindikiza na watakwenda kujitambulishia ngoma zao mpya. Atakuwepo Malilo, atakuwepo mselo wangu anaitwa kwa jina lake maarufu kabisa mimi namtambua kwa jina la Shumbu, atakuwepo Shumbu pale, atakuwepo Rumba pale. Kwa hiyo kutakuwa na kibao ambao watakwenda kufanya na wote hao nitakuwa nao. Kwa hiyo Be ready kwa tours zetu za Manye Entertainment kutokea Marekani na kuelekea mkoa wa Kigoma. Hivyo basi mashabiki zetu, tunaomba muendelee kuisubscribe Manye TV, tunaomba muendelee kushare kwa watu, muendelee kusubscribe, muendelee kulike. Hivyo basi sina la ziada, ni jioni njema kabisa, niko zangu katika mji wa kujivunia, mji wa United States in Bowling Green, Kentucky. That's why ndo nakwenda kufanya maswaga na kwenda kurelease hivi vitu na kwenda kukutangazia hivi vitu, na ndiko nitakuanzia safari yangu. Hivyo safari yangu itaanzia hapa. Nitaanzia hapa afu nitaelekea Bongo ambaye ni United Kingdom of Tanzania. Unajua bana, Tanzania ni mji ambao mimi nimezaliwa pale, nimekulia pale, nimepiga kitabu pale. Kwa hiyo narudi nyumbani kukutana na wana na mtu mkubwa sana ambaye atanifanya mimi nifike huko ni Eva ambaye ni chali yangu wa kike. Asante sana kwa director wangu aka mtoto wa Nzenzo Zize. Nimekutana naye tena kwa mara nyingine, sisemi mengi kwa sababu tunaheshimiana mimi na yeye. Sina la ziada, endelea kulike kama nilivyosema, endelea kushare. Asante sana kwa Nay wa Mitego, asante sana kwa Meja Kunta, asante sana kwa Inspector Haruni, asante sana kwa Siakali kwa sababu wote hao ni wakali wa burudani. Nataka nimzungumzie pia na P Master ambaye ni producer wa hizo ngoma, atakuwepo. Mimi mwenyewe nitakuja kurelease ngoma za mtu wangu wa nguvu sana anaitwa Snaz Rafishi. Kwa hiyo wewe usikae, usikose na usikae chini, kaa wima kwa sababu anytime nitakuwepo hapo, as soon as possible nitakuwepo hapo na nitakwenda kufanya vitu vikubwa sana pamoja na wewe. Basi Manye TV iko njiani, kama hivyo ndege zinavyopita ndivyo nitakavyokuja. Asante sana, mimi nasema tu bye.